Nilikuwa nasema hivi kwa moyo wangu ya kwamba mimi kama mtu mmoja sijidai, lakini ni vizuri niseme ukweli, sijidai. Nasema huyu Mungu mimi sio tu kama historia nilisikia habari yake historia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio tu nimesikia habari ya huyu Mungu, habari ya huyu Kristo, kumbukumbu, historia. Bwana asifiwe. Lakini mimi kama mtu mmoja nimeona huyu Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nakaa nafikiria kweli sisi wa Kristo tulisikia habari ya huyu Kristo kama kumbukumbu, vile tunavyosoma historia, vitabu vya historia, ama sisi wa Kristo tumeona huyu Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale ambao wameona huyu Mungu, wale wameona huyu Mungu, wale wamemjua huyu Mungu, tuna vile tunaishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kusikia habari ya mtu fulani, kuna kusikia habari ya pengine mtu fulani ambaye ni mashuhuri sana. Bwana asifiwe. Na kuna kujua huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusikia habari yake, umesikia, lakini je, umemjua huyu mtu kwa kiwango kipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio tumepata habari ya huyu Kristo, tumejua, tumesikia habari ya huyu Mungu. Na swali langu kwetu sisi wote leo ni kwamba tumepata habari yake. Je, tumemjua huyu Mungu kwa kiwango kipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na je, sisi wa Kristo ambao tunasema tumeoshwa na damu ya mwana kondoo, ambao tunasema tumemjua huyu Mungu, ambao tunasema tumesikia habari ya huyu Mungu, je, sisi wa Kristo wa leo tunaishi maisha yapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kama tumejua huyu Mungu ama tunaishi kama tumesikia habari ya huyu Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haina faida wapendwa, tukisema ya kwamba najua huyu Mungu, najua huyu Kristo, kusema sio ati nini, hapana. Na sikuja hapa nasema mimi nimeokoka, Kristo ameniokoa, lakini ule wokovu wako unatenda kazi kweli katika maisha yako? Bwana asifiwe. Wokovu iko namna gani? Hebu tuweke kwa ratili tuone maisha haya tunaishi siku hizi. Biblia inasema wazi ya kwamba siku ya mwisho itakuja. Kuna dalili, Biblia iko wazi, kuna dalili nyingi, na hiyo dalili imeonekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakristo tujue kuhesabu siku zetu. Bwana asifiwe. Siku isije kuja ikuje ipite tu iko, hapana. Tujifunze kuhesabu siku zetu, maana hatujui kama Yesu atarudi leo. Yesu akirudi leo saa hii, akirudi sisi tukiwa tunaomba yeye, atakupata, atanipata nikiwa namna gani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kweli? Yesu akirudi leo saa hii